Jumatatu nzuri kabisa tarehe 28 mwezi wa 3 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema ishu ya mkataba, Manula avunja ukimya, awatega mabosi Simba, Master Fasta kambini. Na habari nyingine nasema Tanzania versus Sudan, mchezo wa kirafiki huo dhidi ya Sudan katika break ile ya FIFA. Yanga hatari kushusha mtambo wa mabao, ni mkali kuliko Mayele, Nabi asema hataki utani. Kufuzu kombe la dunia kesho Jumanne ni Nigeria versus Ghana saa 2 kamili usiku. Kiduku afanya kweli. Na habari nyingine nasema Simba kubeba wengine CAF, Ronaldo kukosa mkwanja wa bonasi. Na gazeti za Spoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hesabu robo fainali, vikosi vyaibeba ligi kuu Zanzibar, Nabi asema Azam hawachomoki. Na habari nyingine nasema Baby J awauma sikio wasanii wa kike, Rashford anatua Arsenal. Gazeti la za Spoti likiwa na habari hizo kubwa, na gazeti jingine, gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema Manara amwaga siri, nyota 11 Simba waomba kusajiliwa Yanga Sports Club, ikiwa ni exclusive. Pablo amuondoa Dilunga Simba ni baada ya kuwa na majeraha. Kiduku amchapa Kabangu atwaa ubingwa UBO. Mastaa Simba warejea kuiua USGN CAF. Na habari nyingine nasema Yanga chuma wacheza dakika 720 bila kufungwa bao. Yanga wasema hakuna timu Bongo inayoweza kumsajili Mayele. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari kubwa hizo ambazo niweza kukusomea. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.